Ateba lazima ampishe Neo Maema kwa sababu akija Neo Maema ameshakuja, kwa wachezaji wako 13. Na ukiona mtu anapoa senki hatujachukua kwa mkopo, yule tumenunua kabisa. Sio, umeelewa eh?
Thank you ukatoa.
Na ndio maana tulizungumza jamani, huku una Neo Maema huku una Faisal, unaenda na nani? Si umeelewa hapo? Kwa hiyo Neo Maema tumenunua na ndio maana akapoa thank you kabisa kwamba si mchezaji.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kaenda Cairo kwenye kumalizia pre-season yake. Tuko na Mwamba GB 64 kutoka Dar es Salaam Tanzania akiwa anaifuatilia Simba kule Misri. Kwema ndugu yangu.
Bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Mimi niko vizuri kabisa.
Bwana, tuanzie kwanza hapa sakata la Edwin Balua. Mnyama Simba mmemwachia kijana kwa mkopo. Kaenda Cyprus.
Hii sisi ni kawaida yetu. Sisi huwa hatuna tabia ya kumbania mchezaji. Kama mchezaji anatakiwa aende nje akatafute changamoto mpya, tunakuruhusu uende ukatafute changamoto mpya. Yaani ndio Simba, principles za Simba Sports Club zilivyo. Tulimwachia Samatta, tumemwachia Kanuti, tumemwachia Papa Osman Sako, tumeachia wachezaji wengi tu. Hatuna kawaida ya kumbania mchezaji kama tunaona kwamba timu anayokwenda inaweza ikawa na manufaa kwake na manufaa ya klabu. Sisi huwa hatuna shaka na hatuangalii sana manufaa ya klabu, sisi tunaangalia manufaa ya mchezaji. Sawa, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Huyu ni Mtanzania, anatakiwa akatafute nini changamoto zingine ili aweze kujijenga nini kimaisha, na kwa sababu bado ni kijana mdogo, ana umri mdogo, basi anapaswa na yeye aachiwe aende akatafute changamoto nyingine tena nje ya nchi.
Hii ina faida gani kwa klabu lakini pia kwa mchezaji? Ikiwa kama ni mchezaji bora mnakuwa tayari kumwachia, ina faida gani?
Kwa klabu kwanza, ukianza kwa mchezaji ina manufaa kimaisha. Sawa, kimaisha, kwa sababu viwango vya mshahara anavyoenda kulipwa vinakuwa ni vikubwa kuliko tunachomlipa sisi. Sawa, kwa hiyo kimaisha inakuwa ina unafuu kwake, anakwenda kufanya nini? Anakwenda kupata kipato ambacho na kinaenda kukizi nini mahitaji yake, kwa sababu wachezaji wetu wengi wanatoka katika familia nini zilizokuwa duni. Kwa hiyo anapopata fursa kama hiyo, basi huenda akaja akasaidia nini, akasaidia familia yake na ndugu zake waliokuwa karibu na baadhi ya Watanzania ambao watakuwa karibu na yeye. Kwa ukija kwa upande wa klabu ina manufaa, kwanza inakuwa ni prestige kwa klabu, kwa sababu unapouza mchezaji tayari unajitengenezea CV kwa wachezaji wenyewe, yani wanatengeneza CV kwamba ukienda Simba bwana pale kama unapata nafasi ya kuondoka basi hawawezi kufanya nini kukuzuia, tofauti na ukiwa unafanya nini unawazuia wachezaji, CV yako inakuwa negative, inakuwa mbovu. Wachezaji wenye umri mdogo ambao wanahitaji kusonga mbele kimpira huwa mara nyingi wanaogopa kwenda katika hivyo vilabu, kwa sababu wanajua nikishaingia pale tayari nimeingia kwenye ndoa ya kudumu, ndoa ya nini, ya Roman Catholic, yani maana yake pale tena utoki mpaka kifo kifanye nini kikutenganisha. Sasa sisi hatuna hiyo. Sisi ndoa yetu inakuwa ndoa ni ndoa ya Kiislamu, kwamba ukizingua unaruhusiwa, unapoa taraka, unafanya nini, unakwenda mbele. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ndo Simba tulivyo. Kwa hiyo Simba hatuna tabia ya kufanya nini, ya kumzuia mchezaji pindi anapopata nini wasa wa kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Kuna mtu aliwahi kusema ya kwamba mchezaji mzuri huwa haachwi ovyo ovyo. Tumeshuhudia mlimuuza Luis Jose Miquissone akiwa kwenye piki ya hali ya juu. Wengine wangezuia kumuuza katika piki ile. Clatous Chota Chama the same. Kwa nini mnafanya hivi GB 64?
Hii ni kacha ya Simba. Unajua Simba ni timu ya kitajiri. Hata walioianzisha Simba ni watu wasomi, ni watu tajiri. Msomi hawezi akakuharibia wewe maisha. Msomi anapambana jinsi gani aendeleze nini? Aendeleze maisha ya mtu. Sio kupambania kuja kumfanya nini? Kumfanya yani mchezaji awe maskini. Hapana. Sisi hatuko huko. Kwa sababu timu yetu ina karba ya kitajiri na walioanzisha matajiri. Kwa hiyo watu wote tumechukua zile kacha za kitajiri tajiri. Hata kacha ya Simba ni kacha imekaa kitajiri tajiri. Kwa hiyo hatuna sababu ya kufanya nini, ya kuweza kumbania mtu kimaisha. Kumzuia mchezaji inategemea wewe. Sawa, una uwezo wa kumzuia sawa kivipi yani? Si umeelewa? Sio unamzuia mchezaji kwa kutumia nguvu ya mkataba uliompa. Yaani kwa mfano mchezaji ameingia mkataba na wewe miaka mitatu, ulimrubuni wakati maisha yake yako ovyo, ana uhitaji wa kuja kuchezea klabu yako, kiwango chake bado kiko katika moderate potential au katika low potential, umeenda hajafikia katika higher peak. Wewe ndio unatumia fursa ile katika kumkandamiza kimkataba, unampa miaka mingi kwa pesa ndogo, mshahara mdogo, alafu and then baadaye kiwango chake kinapanda, brand yake inapanda, tayari wewe unakuja unafanya nini? Unaanza kumzuia kwa kutumia mkataba. Uzuiaji wa wenzetu wanaoutumia ninavyofahamu mimi. Ukiangalia Kylian Mbappe, Wakati PSG wanamzuia asende Real Madrid, waliangalia atakachokipata Real Madrid, umeelewa bwana, kuanzia mshahara, mahitaji yake pamoja na signing fee, wameona kabisa kwamba zinafanya nini, ni za hali ya juu. Kwa hiyo na wao walichokifanya wao wakaongeza, wakatop up kile kiwango ambacho Real Madrid wanachotaka kwenda kumpa. Kwa hiyo stake za mchezaji zikabakia pale pale, kilichobakia ni moyo wake tu kukubali kucheza ndani ya nini, ndani ya club, sio, umeelewa? Na ukija sasa hizi timu zingine huwa mara nyingi wanachoangalia wao ni mikataba. Ukiongea sana unaambiwa wewe malizia mkataba wako ndio ufanye nini, ndio uweze kufanya nini, uweze kuondoka. Lakini instead of otherwise inakuwa haileti taswira nzuri na picha nzuri. Kuzuia mchezaji, mzuie, mpe stake zake. Kwa mfano Mzize labda kule si anatakiwa alipwe milioni 84 T shillings, si ndio? Wewe sasa unatakiwa at least hata robo tatu ya ile hela ufikie. Kwamba mkomvisi mchezaji, bwana, sisi hatuna uwezo wa kukulipa milioni 84. Lakini kwa sababu hapa ni nyumbani na hapa bwana hivi na hivi na hivi, sisi tutakupa milioni labda 70 au milioni 60. Unamboreshea mkataba wake, basi tayari inakuwa nini? Inakuwa hapo umefanya jambo la nini? Jambo la halali. Lakini sio kwamba unachomuongeza, unamlipa milioni 2 au milioni 4, alafu unamng'ang'ania tu akae hapo hapo kwa sababu tayari ana mkataba, kama tulivyoona kwa Faisali kilichotokea mpaka Faisali akaamua aache kabisa na kucheza mpira wenyewe, akawa amekaa nyumbani nusu msimu mpaka mama akaja akaingilia kati, mama yetu mpendwa Mama Samia, ndio Yanga wanakuja wanafanya nini? Wanamwachia yule mtoto kwa kutokana na kauli ya nini? Kauli ya rais. Sasa ile hailetwi picha, inatakiwa umzuie mchezaji kwa kutumia kipengele cha nini? Cha kumboreshea mkataba wake, kwamba kule unaenda kupewa nini, unahitaji nini. Ndivyo National wanavyofanya, Mamelodi wanavyofanya. Wewe au TP Mazembe kipindi kile wakati iko na uhai wake. Sasa Mputu Maseko nani Mputu. Sasa alitaka kwenda Arsenal, lakini Katumbi alichoangalia kwamba unaenda kupewa nini na hapa utapewa nini, basi mimi nitakupa kile kile unachopewa kule, hela hii hapo. Kama Bariat wakati kwa Mamelodi Sundowns hivyo hivyo alitakiwa aondoke aende Genk, lakini Patrick Motsepe alimzuia. Unaenda kulipwa shilingi ngapi kiasi kadhaa, ndio mchezaji wa kwanza kuanza kulipwa kwa wiki ndani ya nini? Ndani ya Afrika. Akawa analipwa ile ile hela anaondoka. Huo ndio uzuiaji wa mchezaji. National Al hivyo hivyo ndivyo style wanaotumia. Sio utumie mabavu ya kimkataba, kwa sababu hata hizo National Mamelodi wana wachezaji wana mikataba mpaka miaka 5, lakini usikii wakiwazuia kwa kutumia nguvu ya nini? Nguvu ya mkataba. Yaani hicho ndio kikubwa.
Young Africans wana cha kujifunza katika hili JBC na
Yanga Africans wana cha kujifunza. Wana cha kujifunza kwa sababu wachezaji wako wengi. Sawa, wachezaji wako wengi. Unapoletewa dili nono, uza mchezaji ili utengeneze CV kwa wachezaji wengine waliobaki. Kwa sababu hata wale waliobaki, kama unamzuia mchezaji kwa kutumia nguvu, wale wachezaji waliobaki nao vile vile wanadu, bwana hapa tushaingia nini? Tushaingia cha kike. Kwa hiyo hata commitment yake inakuwa iko chini. Kwa hiyo wanacho cha kujifunza, wanatakiwa waachie wachezaji wajifunze kwa Simba. Simba barua tulikuwa tunamtegemea yuko vizuri tu. Akaja akapata pata majeruhi, lakini ndo mtu alofunga, alosababisha Simba ifuzu hapa. Goli la tatu alifunga yeye. Si umeelewa? Ni mchezaji aliocheza kwa kiwango kikubwa na vile vile ana umri mdogo. Yaani ni very potential nini players. Kwa hiyo moja kwa moja anatakiwa ajifunze kwa nani? Kwa timu ya Simba, kwa sababu Simba hatuna kacha ya kufanya nini? Ya kuzuia wachezaji.
Bwana, Young Africans wanakuambia kila kombe lililo mbele yao basi msimu huu wanabeba. Wamekwenda Rwanda, wamebeba kombe, wametua Dar es Salaam. Kituo kinachofuata GBC 4 wanafanya maandalizi kuelekea ngao ya jamii. Uko tayari?
Kuna kombe linachezwa mechi moja, mechi ya kirafiki. Yaani hao ndio unaambiwa hii ni timu ndogo. Timu ndogo siku zote ndivyo ilivyo. Hata mechi yenyewe ukiangalia jana inaonekana ni mechi yani ni mechi ya kushereheshana. Rayon Sports na Yanga ni ndugu. Yanga angecheza na IPR ndio ingekuwa mechi, lakini Rayon Sports na Yanga ni ndugu moja. Si umeona Haruna Niyonzima akaja akafanya mazoezi na Yanga, ni ndugu moja. Kwa hiyo ni yale yale tu, Abdalla kumuita nini? Kumuita Dula. Kwa hiyo wao kama wana akili hiyo, msimu huu wameatimba. Watoto wa kiume wanasema wameatimba. Yaani msimu huu sio msimu wa mchezo mchezo.
Kwa usajili ambao wameufanya, muona wachezaji wanakwambia mara ya sita inafuata.
Unajua unaporekebisha mashine na unapofunga mashine mpya, mashine za zamani zinatakiwa zipewe mapumzisho. Si ndio, umeelewa? Lakini cha ajabu mashine mpya zimefungwa. Baadhi ya watu wa Yanga wanaoelewa mpira wameshanielewa. Yule Conte hawezi kuziba pengo la Khalid Aucho. Jana tumemuona tu anazurura uwanjani. Si umeelewa? Hawezi kucheza kama anavyocheza Khalid Aucho. Hata nusu ya Khalid Aucho hawezi kufanya nini, hawezi kufika.
Na tatizo la Yanga ndio litakuwa hilo kwenye namba 6. Yanga wenye akili timamu wanasema kabisa kwamba msimu huu tutasafa eroti, yani kupitia swala la nini? La central midfield. Central midfield hamna. Yani pale sana sana labda atakuja kucheza tena Duke Abuya au atakuja kucheza nani? Mudasili haya, lakini kwa Conte hamna kitu. Wewe utakuja kuniambia. Si watu wa mpira, sisi tunafahamu mpira.
Striker Andy Boyeli.
Andy Boyeli somehow kidogo kidogo anajitahidi. Umeelewa bwana, anajitahidi. Ngoja tumwangalie. Apewe nani, apewe mechi nyingi, anaweza akafanya, anaweza akachanganya, lakini kwa jana ni kiwango cha kawaida. Goli alilofunga ni goli la kawaida. Umeelewa bwana? Ni uzembe wa golikipa. Haiwezekani goli linafungwa mbali. Golikipa ni mikono kakaruka afu kaikunja. Bwana, niache kidogo.
Kwa wale ambao wamesajiliwa msimu huu umeona jana, kuna yote ambaye amekutikisa kidogo kwamba huyu tukikutana naye?
Yaani hakuna. Yaani hakuna pale katikati yule Conte huko atakutana na Kante, atakutana na Kagoma. Kwani si alikutana na Kagoma? Si umeelewa? Yaani hakuna, yaani kule mbele ndo kabisa huyo Mamadou Doumbia niliwaambiwa kwamba eti anakuja kuziba pengo la Aziz Ki. Niliwaambia Aziz Ki ni mchezaji wa aina tofauti. Umeelewa? Yaani Aziz Ki huko aliko naona anakula bata tu, anajidai kwamba da pengo langu alitafanya nini? Alitazibwa. Lakini kiukweli kabisa wachezaji wa Yanga au Mamadou Doumbia si nani, si Kouma si nani, ni wachezaji wa kawaida mno. Yaani wale ni wachezaji wa kwenda labda vitimu vidogo vidogo hivi Geita, si Tabora, ndio wachezaji design kama hilo wanaotakiwa waje kujitafuta, sio timu ambayo ina target ya kutafuta nusu finali huko kwenda kufanya makubwa katika nini mpira wa Afrika. Umeelewa? Na ndio maana niliwaambia wana Yanga kwa nini engineer rais wao amerudisha target nyuma. Yaani target timu ishafika robo finali klabu bingwa na chupu chupu iende nusu finali basinge kusulumiwa na nani? Na Mamelodi Sundowns kipindi kile na yule referee wakati wanacheza na Mamelodi Sundowns. Lakini ameirudisha tena timu nyuma katika nini? Katika target ya makundi. Maana yake kwamba hawa moja kwa moja anashaka kabisa na kikosi chake. Yanga anajenga kikosi ila hawataki kukubali kwa sababu wachambuzi wengi wamewanunua, waandishi wa habari wengi wamewanunua. Kwa hiyo kazi yao ni kuwasifia tu Yanga. Yaani anachokitafuta yeye sasa hivi ni kuprove kwamba Yanga ni nzuri, lakini kiuhalisia Yanga msimu huu Yanga hamna kitu. Mambo mengine tulikuwa tunaongeaga kipindi cha nyuma kama utani wa jadi, lakini hii sio utani wa jadi, hii ni realistics kwamba Yanga wanatengeneza timu. Yanga wanatengeneza timu. Kwa sababu gani nikwambia hivyo? Timu ukiona imekufa, angalia Simba wakati tunampoteza nani? Tunampoteza James Kotei. Tulichukua muda sana kuja kumpata tena mbadala wa James Kotei kwa Flaga Oliveira. Naye akaja akaumia, akaja Tadeo Lwanga ndio kidogo at least. Lakini baadaye mpaka leo hii unakuta namba 6 inakuwa mpaka amekuja Kagoma sasa hivi ndo wana Simba tunafanya nini? Tunapumua kwa swala la central midfielder. Yaani namba 6 sasa hivi duniani kuzipata ni ngumu mno. Namba 6 namba 9. Umeona? Sasa Yanga tayari Mayele pale ameshaondoka. Hata msimu mwaka jana umeangalia wamecheza tia maji tia maji. Ile mechi mimi nakwambia hapo walocheza na MC Alger kama ni Mayele, una namba 9 design ya Mayele, goli moja leo likakosekana. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku timu imeaswa, imeshindwa kuingia hata nini? Hata makundi. Lakini kwa sababu Yanga kivuli chao wao wamejifunika katika kivuli cha nini? Katika kivuli cha makombe ya ndani, na wameyapata kutokana na wana mbinu nyingi, wana ujanja mwingi wanaotumia, ndicho wanachofanikiwa hapa ndani. Kwa mashabiki wao wametumia kutumia nini? Wametulia kutumia hii ligi ya ndani. Lakini kiuhalisia Yanga wanatengeneza timu kwa sababu hawana central midfielder mpaka sasa hivi. Yule Conte hamna kitu, Khalid Aucho ni mzizi mrefu. Umeelewa? Namba 9, namba 9 mpaka sasa hivi bado anaaso. Ndio hizi namba 9 za kawaida kina Dube goli 10, goli 12. Umeelewa? Ndio maana Simba tumeenda kumpekua Jonathan Sowah, Black Lion, striker katili, mechi 14 mpaka sasa hivi goli 14. Maana kamaliza ligi na mechi 10, goli 13, akaja mechi hii moja aliocheza na Simba tayari nao anafanya. Ina maana ana wastani wa kila mechi lazima afanye nini? Lazima afunge. Lakini ukija kiuhalisia central midfielder Yanga ina matatizo. Bado ina nafasi haijapata mtu. Na pengo la Aziz Ki namba 10 bado litakuwa ni tatizo. Pacome yeye ni anao nyingi, na Pacome tatizo lake mguu ndani mguu nje. Anaweza akacheza mechi 5, unaona bwana anakaa nje mechi 3 mechi 4. Kwa hiyo unakuta majeruhi bado anakuwa anamsumbua sumbua. Kwa hiyo mchezaji aliobakia, ndio maana mimi nikatumia slogan ya kusema kwamba mashine mpya zimefungwa hazijafanya kazi vizuri, lakini mashine za zamani ndizo zinazofanya kazi. Maana yake Pacome yule yule ndio Yanga bado anaiweka timu mabegani. Sasa yule ni mchezaji, atakuja atafanya nini, atachoka, na staili yake ya kucheza ni staili ya kukaa nao mpira. Kwa Kwa hiyo kuumia yule ni jambo la kawaida na kuchoka ni jambo la kawaida. Kwa fatiki zitamwandama sana msimu huu kwa sababu Yanga itakuwa kwenye mabega yake.
Sawa sawa. Bwana GB 64, unawaahidi nini wana Simba kuelekea ngao ya jamii? Uteja umekwisha rasmi?
Kwa aina ya wachezaji, wa aina ya kikosi tulichokisajili. Sawa, uteja umekwisha na mikakati tuliojiwekea. Ngao ya hisani wana Simba waje wanunue jezi zao za Diadora kutoka kwa Mr. J Root. Umeelewa bwana? Mwamba anatisha. Jezi ni kali kweli kweli. Leo nilikuwepo. Sawa, kwa J Root nimeenda nimeziona jezi. Jezi si za mchezo mchezo, siruhusiwa tu kupiga picha na kuanza kuziposti kwa sababu tunaheshimu brand yetu. Sawa, hatuwezi kuvujisha nini jezi, lakini jezi ni za hatari. Kwa andaa, nunua jezi yako siku ya ngao ya hisani. Yes, tuanze na Simba Day, siku ya ngao ya hisani tupendeze. Siku hiyo ni siku ya mtoko, twende tukamburudishe mtu. Yaani kila kitu cha Simba msimu bora, kuanzia benchi la ufundi, kikosi, viongozi wametulia, wabali. Ukija mpaka basi letu ni basi la hatari. Ukija wadhamini wetu ni wadhamini bora. Sio hii mikataba ya kufojifoji ya uongo uongo kwamba Simba kapata mdhamini wa bilioni 20 na wewe unaongeza moja unasema eti tumeingia tena mkataba mpya. Unaingiaje mkataba mpya wakati huo hujaisha? Mbona mjatutangazia mkataba umeshaje ule? Maana yake ndio kwanza mwaka wa 3 unaelekea wa 4. Sasa mkataba huu umeshaje? Au umevunjika? Kama umevunjika kuna makosa yamefanyika, kwa nini arudi tena yule yule? Si umeelewa? Kwa hiyo tunachokiangalia sisi ni uhalisia. Kila kitu chetu msimu bora, kuanzia jezi, ukija wadhamini, uongozi umetulia, bosi katulia, mashabiki tumetulia, wanachama wote tumefanya nini? Tumetulia.
Na nne tumeona Mamelodi Sundowns wamempa thank you Neo Maema, anasemekana kwamba anakuja ndani ya klabu ya Simba ingawa wachezaji wamekwisha kutimia. Wanasema Ateba anaondoka, ni lina uhalisia kiasi gani?
Hii na uhalisia. Ateba lazima mpishe Neo Maema kwa sababu akija Neo Maema ameshakuja kwa wachezaji wako 13. Na ukiona mtu anapoa senki hatujachukua kwa mkopo, yule tumenunua kabisa. Si umeelewa eh?
Thank you ukatoa.
Na ndio maana tulizungumza jamani, huku una Neo Maema huku una Faisal, unaenda na nani? Si umeelewa hapo? Kwa hiyo Neo Maema tumenunua na ndio maana akapewa thank you kabisa kwamba si mchezaji tena wa Mamelodi Sundowns, ni mchezaji wa nini? Wa Simba. Ila hatuwezi kumtangaza kwa sasa mpaka chani ishe, tusije tukawaharibia South Africa, atashindwa kucheza. Umeelewa bwana katika mashindano ya chani. Ndio maana tumemwacha, ndio utambulisho wa nini? Wa mwishoni huko. Lakini mchezaji wa Simba na Ateba ndio anayempisha nani? Anayempisha tayari unasoa una mkwala pale. Ateba wa nini tena?
Hakuna shida pale.
Hakuna shida. Tunamtoa kwa mkopo.
Bwana, shukrani sana GB.
Asante sana.